There are many things to do. There are challenges awaiting you. Don't focus on your age.
Kiongozi wa utawala wa kijeshi nchini Burkina Faso, Kapteni Ibrahim Traoré, ametoa shukrani zake za dhati kwa nchi zilizoandamana duniani kote jana Jumatano, akisema mshikamano huo umeimarisha imani yao kwamba mapigano wanayopigania ni kupatikana kwa ulimwengu mzuri na usawa zaidi na wenye haki.
Don't just see that ambition may not be as high as you imagine, but you must aim very
Napenda kutoa shukrani zangu kwa wazalendo wote wanaopenda amani, wanaopenda uhuru na wapendelea Afrika wote walioandamana ulimwenguni kote Jumatano Aprili 30, 2025 kuunga mkono kujitolea kwetu na maono yetu ya Burkina Faso mpya na Afrika mpya, kujiweka huru kutoka kwa mikono ya ubeberu na ukoloni. Traoré aliandika katika akaunti yake ya X. Aliahidi kutobadili msimamo hata wakati anapopitia changamoto. Badala yake, nitasimama kidete hadi watu wetu watakapokombolewa. Maelfu ya raia kote barani Afrika waliandamana chini ya wito wa Hands Off the AES kuonesha mshikamano wao na Burkina Faso na kiongozi wake wa kijeshi Kapteni Ibrahim Traoré. Maandamano yalifanyika Burkina Faso, Ghana na Liberia na kwingine, yakiongozwa na mashirika ya mashinani.
We are here to show solidarity to Traoré and the people of Burkina Faso. We are saying one Africa, Amandla! Amandla!
We are not going to touch Ibrahim Traoré. The whole Africa is standing up right now. We are saying we are not scared of you. If it means death, bring it on. We are ready for you. One Africa is our minerals. The time is now. We are standing. Amandla!
We have to fight for our land.
We Africans, yes. This is our time now. Yes. We need to unite now. Yes. All our differences we must put aside. Yes. This is our time. Yes. The time is now. Yes. Let's fight, Africans. Yes. Let's fight for our brother. Yes. He has started. Yes. We need more leaders like him. Yes. The time is now. Viva Africa!
Waandamanaji walilaani vikali uingiliaji wa mataifa kigeni na kusisitiza kuunga mkono nchi hiyo dhidi ya ubeberu. Wimbi hili la mshikamano barani Afrika linafuatia ufichuzi wa hivi majuzi wa mamlaka ya kijeshi ya Burkina Faso kwamba ilizima njama kubwa ya kumpindua Traoré Aprili 21. Serikali ya Burkina Faso ilielezea njama hiyo kama juhudi ya kuzua machafuko na kubadilisha utawala chini ya uongozi wa Traoré. Hii ni TMC News Updates kimataifa. Mimi ni Samuel Andrew.
Tobola, tobola, singene. Tobola kerila. Asisalali emakhaya ma. Silale hlathini. Asisalali emakhaya ma.